Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameingiwa hofu baada ya mabweni wanayoishi kuwa na nyufa. Mabweni hayo yanatumiwa na wavulana jengo Block A yameonekana kuwa na nyufa sehemu mbalimbali kuanzia chini hadi ghorofa ya tatu. Akizungumza na MCL Digital, mbunge wa serikali ya wanafunzi Kumbusho Dawson amesema majengo hayo yamekuwa na mapungufu mengi ikiwamo maji kutwama kwenye bafu pamoja na kutokuwa na mashelfu ya kuwekea vitabu.
Mimi ni mbunge wa serikali ya wanafunzi Daruso Mlimani, lakini pia ni katibu wa kamati za mikopo na usafirishaji. Nakaa mimi ni mkazi wa Hostel, katika Magufuli Hostel, kwa nimekuwepo hapa muda kidogo, takriban ya wiki 4 hivi. Tatizo hili nimeanza kuliobserve juzi baada ya wanafunzi wangu kuja kuniambia kwamba wameona nyufa kwenye haya majengo. Sasa baada ya kutaka kupata assurance zaidi, kuna matatizo mengi ambayo walikuwa wameripoti ambayo yanahusiana na hizi hostel, lakini mojawapo ni hizi crack, kwa maana ya hizi nyufa kwa Kiswahili sana. Sasa nilipokuja hapa kuja kuangalia hizi nyufa, nilikuta kwamba nyufa kweli ni kubwa. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba nyufa ni kubwa, na ili kuweza kuisaidia serikali au kuweza kuwasaidia watu hawa siku nyingine wafanye kazi ni kiwango bora zaidi, nikakuta ni afadhali, kwa sababu nisharipoti, nikakuta ni afadhali pia niweze kushare kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ina nguvu kubwa sana.
Naye Simon Masenga, mbunge wa serikali ya wanafunzi, amesema ufa umeanza kuonekana mdogo wiki mbili zilizopita na kutoa taarifa kwa meneja wa hostel, lakini majibu anayopewa ni hayo hayo kwamba bado yako chini ya TBA. Majengo hayo yalizinduliwa na Rais John Magufuli Aprili 15 mwaka huu baada ya kujengwa kwa miezi 8 kwa gharama ya shilingi bilioni 10.